Karaboue unataka uanze na nani? Che Malone asingecheza hata mechi tatu. He is not deserve. Ana makosa kujirudia. Piga pasi pasi za nyuma tu hazina maana. Chamou Karaboue, he is too energetic. Ana energy ya kutosha, ni mpambanaji. Lakini kwenye hiyo mechi Hamza kama yuko fiti tunafahamu anaweza akaenda kuongeza kitu. Kwa Simba naona hakuna kipengele kwenye dabi.
Hakuna kipengele.
Hakutakuwepo na kipengele kwa upande wa wachezaji. Kipengele sasa labda alete wazee wale wa Simba kwa sababu kuna watu nasikia wana wewe bwana umeenda bwana kule vipi bwana?
Hujatushirikisha bana.
Hujatushirikisha bwana wewe. Mbona dalali ameenda amefurahi bwana Ikulu.
Bana free.
Hiyo ndio, lakini kwenye mpira kama vipi bwana?
Msikilize mwanangu.
Kwa msimu huu unavyoona, mimi kama ilikuwa mechi ya mwisho kwenu Simba Sports Club.
Kwenu mimi sio Simba bwana, mimi mchambuzi.
Kwa wewe okay, sawa, wewe mchambuzi. Ilikuwa kama ni mechi ya mwisho kwa Simba. Unazungumziaje performance ya Simba kwa ujumla na mchezaji gani unaona kwamba ana performance nzuri kwa msimu mzima, sio leo, kwa msimu mzima?
Leo kwa msimu mzima. Oh yes. Kwa msimu mzima sio tu Simba, kwa msimu mzima mchezaji aliyekuwa na performance bora sana na ana deserve kuchukua tuzo ya MVP ni Jean Charles Ahoua, of course. Sasa watu jana niliposti nikasema Jean Charles Ahoua kwa namba alizonazo ana deserve kuwa MVP. Watu wakaanza pale kujibu pale chini kucrash. Oh, magoli ya penalty, magoli ya penalty. Kama ni magoli ya penalty, why hapo hayo magoli? Kwa nini kuna penalty? Basi penalty ifutwe. Penalty the part of football, yani kwamba imetokea mtu amefanywa foul, okay. Nani ambaye yeye ni mchezaji ambaye ni muhimu kwa ajili ya kupiga hiyo? Nani ambaye ni specialist wa kupiga mipira ya foul? Nani specialist wa kupiga penalty? Sasa ukiangalia tena lazima umpongeze. Kuna watu wamekosa penalty msimu huu, sio? Lakini Jean Charles Ahoua yeye kapiga penalty zote kafunga. Na makipa wengi wanakuambia wa ligi kuu. Nilikuwa naongea na rafiki yangu Jonathan Naima na Wanamungu, anakuambia kwenye maisha yake amewahi kudaka penalty, lakini ya Jean Charles Ahoua siku ile amepewa, kama unakumbuka Simba alipatiwa penalty tatu pale na Mungu Ruangwa pale. Jean Charles Ahoua anasema alimpoteza. Anasema ana jamaa anajua sana kupiga penalty. Sasa kusema nani ameperform utasema ni Jean Charles Ahoua kwa sababu work rate yake kubwa uwanjani, amecover distance kubwa, dakika alizocheza ni nyingi sana, amehusika kwenye magoli mengi sana. Hadi sasa hivi ana assist za kwake 9, tayari chuma kimeshahusika kwenye magoli 25. Tayari ashafunga goli zake za kutosha, goli 16. So to me Jean Charles Ahoua alikuwa na performance bora sana overall kwenye msimu mzima, sio tu kwenye ligi. Kwa ubora ule ana deserve kuwa most valuable player. Labda sasa kwa sababu sasa hivi bwana kuna Usimba na Uyanga kwenye shirikisho la mpira, kuna Usimba na Uyanga kwenye bodi ya ligi, kuna Usimba na Uyanga kwenye kamati ya tuzo, kuna Usimba na Uyanga. So you don't know atakayepewa ni nani, lakini on my side Jean Charles Ahoua one of the best to me, ana deserve kuchukua hiyo tuzo.
Tumekuwa na changamoto ya wafungaji. Tumeona Mayele alivyoondoka, Kagere, na miaka hii misimu hii miwili mitatu tunaona wafungaji wengi wanakuwa ni viungo, sio wafungaji pase.
Yes.
Unaizungumziaje na unazungumziaje na mfungaji bora gani ambao unamkubali kwenye yeye kama position ya forward ya striker kwa msimu huu?
Da, umeuliza swali la yaani katika watu wameuliza, umeuliza swali. Unajua kwa miaka ya hivi karibuni magoli 20 kupatikana hasa kwa wafungaji imekuwa ni changamoto sana. Fiston Kalala Mayele ni one of the best striker ambaye tunamtem kwenye ligi yetu tangu ligi imeanzishwa, si ndio? Lakini msimu wake wa kwanza alikuwa anashindana na George Amani Mpole. Nakumbuka George anachukua akiwa na magoli 17, Fiston akiwa na goli 16. Sijui unakumbuka? Kipindi kile hadi Ali Kamwe alikuwa anampigia upatu George Amani Mpole kama mzawa. You get my point? Lakini hajafikisha goli 20. Msimu wake wa pili wa mwisho Fiston Kalala Mayele alifunga goli 17 sawa na Saidoni Mazokiza. Unakumbuka? Hakuna goli 20 zilizofungwa. Ukiacha msimu wa kina Hamisi Jocelyn Tambwe, kina Hamisi Kiza Diego, kina Meddie Kagere amepiga ile 2 times. Nakumbuka alipiga zile 20 plus 20, 20 plus katika misimu yake miwili. Lakini baada ya hapo magoli 20 akawa ni ukame kwa mastriker. Anakuja Stephane Aziz Ki msimu wake uliopita anapiga 20 21, 20 plus goals, goli 20 na kitu, sio? Na yeye sio mshambuliaji, ni kiungo. So tutazungumza hapa kwamba washambuliaji wengi wanaokuja kwenye ligi yetu they are not clinical finishers, yani sio wale ambao unaweza ukaona ni mbweha katika eneo la mwisho, kwa sababu wanakuwa na ile maji kupa maji kujaa. Leo atakupa A list, kesho atakupa negative, hawakupi ubora ambao walikupa siku ya jana. Ndio maana naweza kuzungumza Clement Mzize. Kuna mtu ambaye alikuwa azungumzii kwa ubora alionao amsifii Clement Mzize. Chuma kijafunga mfululizo hapa. Watu tayari washasema Jean Charles Ahoua anapitwa na Clement Mzize, watamtengenezea, na kuna namna anatengenezewa, anajigonga gonga, anakosa kufunga na vitu kama hivyo. Leo dhidi ya Dodoma Jiji, Dodoma ameachia mechi dakika 10 tu. Watu wanafunga magoli kama upepo pale, mara Onyango kajifunga, Mzize hajafunga.
Lakini yeye ndo forward wa Yanga, sio na forward wa timu ya taifa. So to me bado hatujaanza kuona wale mastriker katili katika eneo la mwisho. Lakini nakwambia tena ndugu yangu wa Manara TV, hakuna striker ambaye ana ubora wa kumfikia Jonathan Sowah. Yule Jonathan Sowah angekuwa Simba au Yanga angeimbwa vibaya mno. Watu wana roho za korosho, watu wana roho mbaya sana mjini hapa. Watu wana mitandao ya kijamii kwa sababu tu ya kuwasifia wachezaji wao wanawapenda. Jonathan Sowah ameingia katikati, msimu umeshachanganya. Kila mechi ana wastani wa kufunga goli. Mechi 12 goli 12. Huyo ndo striker tunamzungumzia sisi kwa sababu anahusika kwenye magoli kila mechi.
Unaona Jonathan Sowah katika hizi timu mbili za Simba na Yanga, sehemu gani anaenda kufiti au timu gani inamhitaji zaidi?
Tayari anaenda Yanga of course.
Shabiki confirmed.
Iko Yanga ile. Wewe si unaona anasema yeye Yanga wake ni nyumba kwa wa pili. Na mpaka sasa hivi tayari Yanga washamalizana naye, ni swala la mchezaji kwenda kuvaa jezi amue tu namba 9 au namba ngapi na vitu kama hivyo. Lakini anaweza kwa favor sana Yanga kwa sababu Yanga wanawapishi pale. Ukiangalia Pacome Zouzoua is very fast hasa kwenye kupiga pasi za mwisho. Max Nzengeli pia ingawa na uchoyo fulani lakini wote ni wapishi. Wanachama Clatous Elhambia Dormidio Campista. Hiyo nimepiga Kireno kidogo. Kwa hiyo ukiangalia wana watu wa kupika, anaweza akafiti sana pia pale Young Africans, lakini hata angeenda Simba angefiti sana, lakini kwa sababu tayari nazungumzia hapa chuma kiko Jangwani, ataenda kuwasaidia. Sasa ile ndo version ya Mayele. Yaani huyo Jonathan Sowah ukimwangalia ndo Mayele kabisa, kwa sababu kwanza hasubiri kupewa pasi, akiona unamnyima anaenda kuchukua. Energetic, ana nishati ya kutosha, lakini ananyumbulika. Yaani ukiangalia height yake ni bavu jitu kweli kweli, lakini linanyumbulika, linapita kama kambale. Wewe unakumbuka aliwafanya Simba pale pale kwa Raha Babati, eh? Katikati ya beki jamaa anageuka, anapinduka, anafunga, sio? Kwa hiyo kwangu mpaka sasa, kwa namna ambayo unamtazama Jonathan Sowah, ataenda kuwanufaisha sana Yanga Afrika. So sio tu kwa Yanga, yule hata angeenda Simba angeenda kuwasaidia sana, kwa sababu
Zungumzia kidogo mechi ya Jumatano. Kwa kuziangalia hizi mechi ambazo zimepita hapa ya Simba, unaona mechi iliyopita shinda 5, leo kashinda 1. Yanga matokeo yake ya leo na matokeo yake ya mechi iliyopita goli 5. Unaizungumziaje mechi hiyo na itakuwaje? Na una favor timu gani kulingana na matokeo ambayo wameyapata?
Brother, mimi sasa hivi niko vice versa. Hii dabi kwanza mimi naitoa 50-50 by the way. Na kuitoa 50-50 ni kwa sababu na appreciate uwezo wa Yanga sana, kwa sababu amedominate dabi mara nyingi zaidi dhidi ya Simba. Alikuwa anajaribu kuangalia takwimu tangu Yanga amezaliwa, Simba amezaliwa, Yanga amemfunga Simba mara nyingi of course. In terms of goals Yanga bado yuko juu, in terms of clean sheet Yanga bado yuko juu na mambo kama hayo. Lakini dabi ina mambo mengi sana, na ukiacha mambo ya nje ya uwanja, Simba alivyofungwa au alivyokuwa anafungwa na Yanga misimu kadhaa nyuma, hakuwa na kikosi kama hiki. Wewe imagine msimu uliopita Simba ana Freddy Kouablan, ana Pau Mari Jobe, sijui unanielewa vizuri. Wachezaji aliokuwa nao kina Inonga, watu walikuwa wanajivunjaga tu huko nyuma. Hapa juzi tu tunaona Simba ametwist tu kidogo, Kamara ameingia tu mechi yake ya pili ya dabi kama sikosei, ilikuwa of course ni mechi yake ya kwanza ya dabi, anaingia tu vupo anakutana na Yanga, anaenda kupanchi mpira ambao ulikuwa unatoka, sio? Anarudisha, Kevin Kijila anafanyaje? Anajifunga. Lakini hapo unaweza ukasemaje? Ni kwamba Simba ndo alitakata kwenye ule mchezo kuanzia dakika 7. Leonel Christian Ateba anapigiwa very penetration pass na Joshua Budo Mutale. Yeye ilikuwa tu kazi ndogo tu kupress, akataka kutia udamu damu akafika Diarra, sio? Lakini ukiangalia ilikuwa ni Simba mpya kabisa, wametoka Ismailia kwenye kambi yao pre-season ile. Fadlu Davids bado hajajua wachezaji wake na mambo kama hayo. Anakutana kwenye dabi, Kamara ni mchezaji mpya. Ukaona namna ambavyo aling'ata meno na akacheza mpira mzuri sana. Sasa we imagine Simba hii imefika finali ya Confederation. Iko top 5 ya vilabu bora Afrika kwa sasa. Wachezaji wana deserve kucheza idabi kwa ukubwa wao, wana deserve kucheza idabi kwa heshima. Sio kwamba anaenda kucheza idabi kwamba kuitupa tu, Yanga ameshatawala sio na nini. Mimi nilikuwa nategemea mashabiki wa Simba na wanachama hii mechi ndo wangeitaka kuliko mechi zote. Kwa nini? Kwa sababu kwanza wameongeza wachezaji wazuri, mtu una Elie Mpanzu. Yanga wanamtaka leo kesho. Si wanamtaka kwani juzi juzi ulikuwa zipo kwamba oh anaenda Yanga si nini na nini.
Tetesi zipo, tetesi
Kwa nini wanamtaka? One of the best player kwenye ligi yetu, kuwa na mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala, it's a grace, ni baraka sana. Lakini yuko Simba pale, si ndio? Kibu alipata majeraha mechi yake dhidi ya Al Masry kule ugenini, Suez Canal. Amepona. Mara baada ya kupona hajarejea kwenye ubora wake. Ameonekana dhidi ya Ken Gold, alipiga miti ile pale. Ile miti anaopiga, unasikia vizuri? Ile miti aliyokuwa anapiga, alikuwa afanya majaribio baba.
kwa ajili ya mechi ijayo.
Diarra sana mwangalia mbali.
Na kashai kumfunga.
Alishawahi kumfunga, alimpiga mbali mno. Na akasema yule
Kwa kusema hivyo maana yake unawapa nafasi kubwa Simba kushinda kwenye mechi ijayo.
si wapi nafasi kubwa sana Simba. Nasema game inaenda kuchezwa kiume kwa sababu Yanga wana wachezaji wazuri sana, Simba wana wachezaji wazuri sana. Nikija kuangalia eneo la goalkeeping, Kamara ndo tayari Golden Gloves ile pale inamuhusu, hauna bisha bwana.
Sahihi sahihi. Sahihi. Kwa sababu Diarra hajacheza.
Diarra leo hajacheza na tayari ashamwachia Kamara ile pale anaondoka nayo na ana saves nyingi, sio? Na ukikompare sasa ubora wa Diarra na Kamara unaona the same sasa hizi wanaendana, footwork ni maswipa wote wale pale, ile one versus one situation kupunch, wote wana huo uwezo, ingawa kila mmoja ana mapungufu yake. Tukija kwa eneo la mabeki, kwa Yanga nawapa credit mabeki wao. Of course hawezi ukawa unazungumza mpira bila kumsifia Job. Best, wanamuita big brain defender. To me Job one of the best na ndio beki bora msimu. Lakini akicheza na pacha yake na Hamza, Hamza amedrop kidogo msimu huu. Kwa hiyo unaweza kusema Hamza kwa ubora aliokuwa nao, nani ilikuwa Baka amedrop. Lakini Hamza kwa ubora wake aliokuwa nao, kama angekuwa na mwendelezo mzuri, angemchallenge Dickson Job msimu huu. Ukiangalia eneo la center back, Simba wana center back wazuri, Chamou Karaboue, Shemalon, Hamza. Mafullback. Hakuna mafullback, hakuna fullback anayemfikia Shomari Kapombe. Hakuna kwenye ligi yetu hii. Hakuna anayemfikia Zimbwe Mohamed Hussein. Kusanya wote ambao unawajua ndugu yangu. Wako pale Simba, si ndio? Kwa viungo wakabaji. Nani anafikia Kagoma kwa sasa?
Hakuna. Hakuna.
Wewe si unakiri hilo? Kwa hiyo Kagoma yuko pale, alafu yuko Fabrice Ngoma ambaye ameshafika finali kuchukua ubingwa wenyewe. So alafu kule kuna Mpanzu, kule kuna Kibu, kule kuna Jincha za Huwa ambaye ndio MVP kwangu mimi kwa sasa. Kuna Mukwala, kuna Kobe Ateba. Simba wanaingiaje kinyonge, wana timu. Yanga wana wachezaji sasa hivi, lakini kwenye dabi sitamuona Chama king'ara. Yaani sitamuona Chama kishai.
Kwa nini? Kwa nini?
Chama hapendi migongano. Simba wana watu wa kugonga. Nikwambia wa kugonga nani?
Jana Kagoma.
Kugonga nyoka. Si Kagoma. Chama kigusa nge. Chama kigusa nge.
Sawa,
Sikia vizuri. Chama kigusa kidogo Kagoma amefika, ameingia uvunguni. Vup. Sasa ile akifika akipindua stuli za Chama mara mbili, Chama anatolewa nje. Sasa Chama akitoka ndo mpishi wa Yanga Afrika. Anabaki Pacome ndani. Kagoma anahangaika na nani tena? Anahangaika na nani? Pacome. Anahangaika naye. Yaani Simba hii mechi wanaimaliza kimkakati.
sawa sawa. Tumeona hii ni kama mechi ya mwisho. Hii ni kama swala la mwisho, swala la mwisho. Hii ni kama mechi ya mwisho kwenye ligi. Tushajua wanaoshuka. Ona kwa kasi ligi ilivyoisha na kasi ambayo ligi inaweza kaja kuanza kwa msimu ujao. Unawapa ushauri gani timu ambazo zinapanda daraja, labda Stendi ambayo inacheza playoff au Mbeya City ambayo tayari kashapanda?
Wale waje kwenye ligi wakiwa wameshiba. Huo ndio ushauri yangu, sababu ligi sio lele mama. Nani alitegemea Super Nkuru kumbe angeshuka Kagera Sugar? Hii ambayo inawasumbuaga Simba na Yanga hii. Wauza senene sio wameshuka hawa bana.
Kweli kweli.
Kuna mtu alishategemea kwamba Mtibwa angeshuka, Mtibwa Sugar vipaji. Na timu gani iliyozalisha wachezaji na kuuza wachezaji wengi kama Mtibwa Sugar?
Hapana.
Lakini wameshuka, sio wamerejea.
Mtibwa hakuna.
So ligi inayokuja inaweza ikawa bora zaidi kuliko hii kwanza, kwa sababu kwanza uchaguzi unafanyika wa TFF. Uchaguzi wa TFF?
Unakuja mwezi wa 8 hapo.
Alafu hapa katikati watu walitingisha meza yenye vinywaji vya bei ghali sana. Kuna watu walitikisa.
Kina nani hao?
Yanga Afrika. Yanga walitikisa vinywaji vya bilioni 20 bro. Wewe imagine kwenye meza pale kuna vitu vimewekwa alafu watu wametingisha. Kwa hiyo bodi ya ligi watakaoenda watakuwa very serious. Hawatakubali kuendeshwa na hizi vilabu. Hawatakubali kusikia kelele za huko nyuma. Kama Yanga wametegemea hela zao zote zinakatwa, walipiwa wachezaji, sijui ada wa mwisho, sijui leseni, sijui na nini, muhimu talipa wenyewe. Watu wameshakasirika. Kwa hiyo ligi itakuwa hivi imesimama. Kwanza wale watu wako kwenye bodi ya ligi pale, watu wako strong. TFF Karia ameshatikiswa. Najua Karia anaenda kuchukua tena bwana. Endorsement zote amebeba.
Ni 100% hiyo.
Endorsement kachukua zote, sasa wewe unategemea nini? Wewe usikia watu wanalalamika walialia kule. Karia tayari rais. Karia alipotikiswa, Karia ni kama pia meza ya vinywaji. Imetikiswa ile. Yanga wametuma watu wao sasa hizi wamefika karibia 4 hadi 5 wanaenda kutafuta nafasi ya kumtoa Karia. Wao
Wale wametumwa na Yanga wale.
sasa wametoka wapi? Si ni Yanga? Wametoka Yanga, Shija Yanga. Nikutajie wote.
Msolwa,
Msolo wa Yanga alikuwa mwenyekiti. Kuna jamaa Alimaite mbele tena.
Ali Mayai,
Alafu kuna jamaa moja anaitwa Himba.
Yanga pia.
Mustafa Himba engineer, Yanga kabisa. Kwa hiyo ukiona hivyo Karia akichungulia, mbona wote wametumwa kunifanya mashambulizi, wananifanyia pressing. Kwa hiyo Karia akishinda anajua kabisa, hawa lazima nifuate sheria na kanuni kuongoza TFF. Hakuna kufeva.
Hakuna mdhamini saba, mdhamini kudhamini vilabu nane saa hizi. Katika ajenda ambayo inaenda kufuta ni hiyo. Chukueni maneno yangu, atawasaidia mbele ya safari.
Kwa GSM msimu ujao atadhamini Yanga tu.
Yaani GSM atang'olewa. Mbona unaangalia sana? Unaumia? Anang'olewa. Anang'olewa. Yaani sasa hivi anaenda kung'olewa yule. Kwamba bwana wewe utabaki tu na Yanga Afrika. Tumeshasikia kelele nyingi. Tumeona mmetingisha meza ya vinywaji vikali vya hela nyingi. Kwa hiyo sasa nyinyi bakini huko haki bin haki. Hakuna sasa hivi kusema bwana hekima, busara, busara no, hekima no. Sasa hivi tusimame kwenye haki bin haki. Wewe unafikiri nani atalia? Wewe nakwambia msimu ujao.